Mzee wangu.
Dai bana, safi safi sana.
Umeiona Simba kwenye mchezo wa kirafiki, matarajio yako ni yapi kuelekea msimu mpya ambao unaanza hivi karibuni?
Matarajio ni makubwa, tumeliona katika tamasha letu, timu yetu tumeiona. Tumeona kwamba tuna wachezaji wenye quality nzuri, ni wachezaji ambao tuna imani kubwa kuelekea msimu huu wa mashindano utakuwa ni msimu mzuri na msimu wa kuchukua makombe na msimu wa kurudisha heshima. Kwamba unaona kabisa mwalimu ameficha vitu vingi sana katika mechi ya leo. Kaifanya kuwa mechi ya bonanza, lakini hakuitaka kuwa mechi ya kufungua kodi. Kama umeangalia jinsi ambavyo kikosi kimeanza, yani ni vice versa nyingi sana, kwa sababu kuelekea game yetu tarehe 16 ni game moja ya ushindani, ni game ambayo inakwenda kufungua panzia la mashindano. Kwa hiyo lazima mwalimu atumie mbinu. Kama uliangalia tangia kikosi cha kwanza, cha pili na cha tatu chote ambacho kimecheza leo, ndani yake kuna siri kubwa sana ambayo mwalimu Fadlu ameificha. Yote hayo ni mbinu za kuelekea katika game kubwa ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba kupitia klabu yetu hii, kupitia wachezaji hawa ambao leo wametambulishwa, mimi na imani kubwa kabisa kwamba tunakwenda katika msimu ambao tunakwenda kurudisha heshima yetu ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Ni wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa na uongozi wetu wa Simba. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa 100% ni msimu wa mafanikio.
Unayo timu ya kucheza na mtani na kupata matokeo ya ushindi?
Nadhani katika usajili tuliofanya hatukumwangalia zaidi mtani, kwa sababu ukiangalia sisi tuna mashindano mengi sana magumu, ukiachilia labda mechi tatu au nne unaweza kukutana na mtani katika mwaka mmoja, lakini sisi tumesajili kikosi ambacho cha kwenda kufanya ushindani mkubwa katika bara la Afrika na mashindano yote ambayo yatakuja mbele yetu, na ndio maana nikakwambia tuna imani kubwa na kikosi chetu, tuna mwalimu mzuri, tuna kikosi kizuri ambacho niwaambie tu wana Simba wenzangu, kuanzia tarehe 16 na mechi zijazo ni ushindi tu, hamna kitu kingine.
Asante, ni kweli.